Naitwa Mhandisi Innocent Luoga, ni kamishna wa umeme na nishati jadidifu. Leo hii niko hapa nimefanya uzinduzi wa mafunzo ya awali kwa ajili ya kongamano hili la jotoardhi kwa nchi za Afrika kwa niaba ya na nimefanya uzinduzi huo kwa niaba ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati, Dr. Khatibu Kazungu. Kongamano hili linahusu uendelezaji wa jotoardhi katika nchi za Afrika na hili ni kongamano la 10 sasa hivi linafanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni mara ya pili kwa kongamano kubwa la kuendeleza rasilimali ya jotoardhi kufanyika katika nchi yetu. Kongamano la tano lilifanyika mwaka 2014 Arusha, ambalo lilikuwa linahusu pia uendelezaji wa jotoardhi. Kongamano hili leo fungua kwa ajili ya mafunzo. Kongamano la siku 7 limeanza leo tarehe 21 mpaka tarehe 27. Tarehe 21 mpaka tarehe 22 ni kwa ajili ya kuendesha mafunzo kozi mbalimbali za uendelezaji wa jotoardhi. Tarehe 23 mpaka tarehe 25 ndio litakuwa kongamano lenyewe kuu, tunaita main conference, ambalo litafanyika katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere, na mgeni rasmi katika ufunguzi huo atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Lakini pia litakuja kufungwa tarehe 25 na litafungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kongamano hili linahusisha takriban nchi 21 ndani ya Afrika ambazo zote pia zimealikwa. Tunatarajia watakuwepo mawaziri katika hizo nchi 21 ndani ya Afrika, lakini pia kuna nchi kutoka nje ya Afrika ambao wanashirikiana na Tanzania katika kuendeleza rasilimali jotoardhi. Nchi hizo za nje ni pamoja na Japani, pamoja na New Zealand, lakini na Iceland. Lakini kwa nchi za ndani hapa tunazo nchi zote ambazo zinapitiwa na hili bonde la ufa la jotoardhi. Nchi hizo ni pamoja na Kenya, Uganda, Ethiopia, Malawi, Zambia, Djibouti, lakini pia tunazo Komoro na wote wamo, Nigeria, Cameroon, nchi takriban 21 zitashiriki. Kwa hivi ninavyoongea leo hii tayari washiriki takriban 200 watashiriki katika haya mafunzo ya awali ambayo tumeyafungua leo, na haya mafunzo yatafanyika kwa siku mbili kama nilivyosema, leo na kesho. Na katika haya mafunzo yanahusu masuala mbalimbali ya kuendeleza jotoardhi. Hapa tutakuwa na wataalamu wa masuala ya sayansi, lakini tutakuwa na wataalamu kwenye masuala ya sera, masuala ya sheria na masuala ya kanuni katika kusimamia uendelezaji wa jotoardhi. Kwa hiyo na haya mafunzo yanaendeshwa na pia na wabobezi. Wabobezi hao wanatoka vyuo mbalimbali kutoka nchini New Zealand, kutoka Japan, kutoka hapa Tanzania pia. Na hapa lazima niseme kwamba washiriki wa Tanzania wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo katika hizi siku mbili wataalamu hao watakaa, watachakata namna gani ya kuendeleza jotoardhi katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni katika masuala ya kiufundi. Eneo la pili katika masuala ya sera, lakini eneo la tatu pia katika masuala ya uwekezaji, na eneo la nne katika masuala pia ya fedha. Sasa haya maeneo yote wataalamu wapo na watajadili.
Nishati tupo kazini.
Audio.